Bismillahi rahmani rahim. Kila Muislamu yataka awe na ubora, yeye mwenyewe apenda awe ni Muislamu bora. Lakini kuwa Muislamu bora ni mtu afanye kazi yeye mwenyewe. Sisi tuna tabia kwamba kutaka kuwa bora wewe ni sharti uwavunde wengine, uwatukane wengine, uwafanye wengine hawana thamani, ndio wewe uinuke sasa uwe bora. Kwa njia hiyo huwezi kuwa bora, kwa sababu wavunda wenzako, wawasengenya wenzako ili upate ubora, uonekane wewe ndio mzuri. Useme hawa matariku salati, hawa ni maasi, hawa ni kadhaa, fulani hajengi dini, fulani hatetei dini. Haina faida hiyo. Almuhimu ni kuangalia nafsi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ad-dinu nasiha. Muislamu bora wakati anapoliona kosa hataji kwa mwingine kumsengenya mwingine. Muislamu bora hufuata hizi amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kunasihiana, humwita mwenzake akamnasihi. Ad-dinu nasiha. Masahaba wakasema kulna liman ya Rasulullah, kwa nani ndio nasiha? Akamwambia lillahi walirasulihi walikitabihi waliaimmati lmuslimina wa ammatihim, kwa Mwenyezi Mungu na mtumi na kitabu chake na maimamu Waislamu na Waislamu wote. Sasa Muislamu bora, na ikiwa wataka ubora usivunde wengine, kwa sababu wao hao hawakupingi wewe kuwa bora. Kuwa peke yako bora, tengeza wewe wema. Na tunaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi yaqulu halaka nnas huwa ahlakuhum, mwenye kusema watu wameangamia, watu ni wabaya, watu ni hivi, kuwa wewe hukuangamia, kuwa wewe si mbaya, fahuwa ahlakuhum. Mtume asema huyo ndio ameangamia zaidi. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na masahaba, wakamuuliza Rasulullah, ayu nasi khairun, ni mtu gani bora? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuambia ni anayeswali sana, ni anayefunga sana, ni anayekwenda hija mara 70. La, alisema kullu makhmumin, ni kila mtu ambaye ule moyo wake msafi, hana chuki, saduq lisan, ambao ulimi wake ni kweli. Makhmum bil khai, maana yake huwa taqiyu annaqiyu la ithma fihi wala baghi, ni mtu ambaye kwamba ni safi, ni mtu ambaye kwamba amcha Mungu, ambaye hana madhambi wala hana hasadi. Sasa kuwavunda wengine na kuwataja wengine ni wazi kwamba wewe una hasadi. Useme oh, maustadhi fulani, mashekhe fulani, maimamu fulani, viongozi fulani, haina haja hiyo. Kuwa wewe hivyo mzuri. Hayo ni makosa yako watu wengine kufanya ubaya kwa sababu wewe hukushika pale mahali. Ukisema mathalan oh, maimamu sasa hawawajibiki, mashekhe hawawajibiki, hayo ni makosa yako, hukuwa shekhe, kwa sababu wewe ungekuwa shekhe ungekuwa mwadilifu sana, ungeongoza vizuri, ungeifanya hiyo kazi. Unaposema matajiri fulani ni mabakhili, ni wagumu, hawataki kutoa, ungekuwa wewe tajiri ndio umefanya makosa, hukuwa tajiri. Ungekuwa tajiri ukatoa wewe kwa uzuri, ukaangalia kwa uzuri. Kwa hivyo kuna ndia mbili. Mahmum, Mtume asema mtu mwema na mtu mzuri ni kullu mahmumin, ni kila ule ambao kwamba ni mcha Mungu, mtu hana dhambi, moyo safi, hana hikdi, hana chuki. Lakini ukisengenya mwingine wewe una chuki, ukisengenya mwingine wewe una dhambi, ukisengenya mwingine wewe una hasadi. Sasa wewe ulikuwa vipi mzuri? Mbona unaona wenzako ni wabaya na ili hali wewe pia si mzuri? La pili linalotakikana saduku lisan, mtu ambaye kwamba ulimi wake ni wa kusema kweli, hasemi urongo kabisa. Lakini kama wajijua wasema urongo, basi usimtafute mtu mbaya, mbaya ni wewe. Najiangalie wewe mwenyewe. Mahalaka mruun arifa kadra nafsihi, mtu hangamii akijua kiasi na cheo na heshima ya nafsi yake. Kwa hivyo linalotakikana ni kwamba kuwa mtu mwema, ahsani nas, ni uwe na hizo sifa mbili, mahmum, uwe na moyo safi, huna madhambi, na ulimi wako uwe mkweli. Usiwaponde wengine, usiwavunde wengine, ili kusudi upate kuinuka wewe uonekane ni walii sana. Sio ndia ya kufaulu hiyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi